Imekanganya. Ha. Siku ya Jumamosi Manchester City wanapambana na Tottenham, Bournemouth wanapiga dhidi ya Aston Villa, Arsenal wanapiga dhidi ya Sunderland, Burnley wapambane na West Ham kabla ya Fulham kukwaruzana na Everton. Hizi ni mechi ambazo zitakuwa zinapigwa basi siku ya Jumapili. Jumamosi bado Wolverhampton watakuwa wanapiga dhidi ya Chelsea, alafu Newcastle United wawe nyumbani dhidi ya Brentford. Brentford wakisaka ushindi katika mechi hizo. Tusalie pale pale nyuma tu kidogo, Madheka, sijamaliza siku ya Jumapili, manake hapo ndiko mambo yatakuwa magumu zaidi bwana, kitaeleweka, kila mmoja ashinde mechi zake, kila mbuzi ale na urefu wa kamba yake. City atakuwa anajua msemo huo. Anapiga dhidi ya Liverpool pale Anfield, alafu Brighton apambane na Crystal Palace. Mechi mbili pekee ndizo ambazo zitakuwa zinachezwa siku ya Jumapili. Tuangazie jedwali kwa haraka upesi, tuone mambo yako vipi, msimamo unakaa vipi, nani ana nafasi kubwa ya kusepa na taji. Mwanandovu anajidai zaidi mjini, vijijini hapa bwana ni Arsenali, yupo pale juu bwana na alama 53. Wachira Mwihaki ameniambia kwamba Arsenali wanashinda ligi, wacha tuone bwana. Haya, wana alama 53, wamecheza mechi 24. City nafasi ya pili na alama 47, Aston Villa nafasi ya tatu na alama 46, Manchester United nafasi ya nne akiona namuona Korira anatabasamu sana. Hii ni timu yako.
Yeah, we are coming up now.
Haya, Chelsea nafasi ya tano akiwa na alama 44. Tano bora. Korira anasema kwamba tunakujia hilo taji, wawe tayari. Nafasi ya sita Liverpool wakiwa na alama 39, Brentford nafasi ya saba alama 36, alafu Fulham nafasi ya nane alama 34, wametoshana na alama kialama na Everton ambao wanashikilia nafasi ya tisa, ila wingi wa mabao umewaganisha. Nafasi ya 10 ni Sunderland wakiwa na alama 33. Ukurasa wa tatu anaofungua basi ni Newcastle United nafasi ya 11 na alama 33, huku mwana Crystal Palace akiufunga akiwa na alama 29. Jedwali la ligi kuu ya soka EPL bana, kule mvunguni nafasi ya 16 Leeds United na alama 26, alafu mvunguni kabisa mbwa mwitu mara hii mambo yamemkulia magumu zaidi. Wolverhampton anafunga pale na alama 8 akiwa na pale amecheza mechi 24. Haraka upesi tupitie mechi za kule Bundesliga. Amenipatia Bundesliga sawa tu. Union Berlin wanapiga dhidi ya Eintracht Frankfurt, mechi ambayo inapigwa usiku wa leo. Alafu siku ya Jumamosi Freiburg dhidi ya Werder Bremen, Heidenheim dhidi ya Hamburg, Mainz dhidi ya Augsburg, alafu St Pauli waalike Stuttgart katika mechi hiyo ya siku za ya Jumamosi. Jumapili kutakuwepo na mechi ya Cologne dhidi ya RB Leipzig, Bayern Munich dhidi ya Hoffenheim, lakini Jumamosi sikuwa nimemalizia, Wolfsburg watakapambana na Borussia Dortmund, alafu Borussia Mönchengladbach wapige dhidi ya Bayer Leverkusen. Haya, tuangazie jedwali. Bayern Munich wanaongoza na alama 50, anayefunga tano bora ni RB Leipzig wakiwa na alama 36. Kuna uwezekano mkubwa Bayern Munich wakatetea taji hilo la ligi kuu ya kule Ujerumani Bundesliga. Bayer Leverkusen nafasi ya sita na alama 32, anayefunga ukurasa huu nafasi ya 10 ni FC Cologne wakiwa na alama 23. Haya, ukurasa wa mwisho ukurasa wa tatu Augsburg nafasi ya 11 alama 22, anayefunga ukurasa huo ni Werder Bremen nafasi ya 15 akiwa na alama 19. Tuangazie ukurasa mwingine wa mwisho ni Mainz wakiwa na alama 18 nafasi ya 16, St Pauli nafasi ya 17, Heidenheim nafasi ya 18, wamefanikiwa tu kushinda mechi nne pekee. Haya, tuangazie mechi za ligi kuu Hispania Ijumaa usiku wa leo, Celta Vigo dhidi ya Osasuna. Siku ya Jumamosi tutakuwa tunashuhudia mechi hizi ambazo zitakuwa zinapigwa ligi kuu Hispania, Rayo Vallecano dhidi ya Real Oviedo, Barcelona vinara dhidi ya Mallorca, alafu Sevilla dhidi ya Girona, Real Sociedad waalike Elche katika mechi hizo za siku ya Jumamosi. Ligi kuu ya soka kule Hispania, La Liga, Alaves dhidi ya Getafe Jumapili, Athletic Bilbao dhidi ya Levante, Atletico Madrid dhidi ya Real Betis, alafu Valencia wapige dhidi ya Real Madrid. Hizo ni mechi za La Liga. Barcelona wanaongoza wakiwa na alama 55, alafu Real Madrid wapo pale mlangoni tu mgongoni pa Barcelona wakiwa na alama 54. Anayefunga tano bora ni Real Betis Nafasi ya 35. Ukurasa wa pili, Espanyol nafasi ya sita akiwa na alama 34, anayefunga nafasi ya 10 ni Alaves akiwa na alama 25. Ukurasa wa mwisho kabla niondoke, nasikia Madheka tayari anacheza kile kitambulisho cha Zilizala. Athletic Bilbao nafasi ya 11 akiwa na alama 25, alafu anayefunga ukurasa huo nafasi ya 15 anasimama huyu ni mwana Sevilla akiwa na alama 24. Kisha ukurasa huu Getafe nafasi ya 16 akiwa na alama 23. Alafu Real Oviedo nafasi ya 20 anafunga ukurasa na alama 16. Haya, Ligi Kuu Italia kule Serie A usiku wa leo Verona wanapiga dhidi ya Pisa, mechi ambayo itakuwa inachezwa usiku wa leo. Alafu Genoa dhidi ya Napoli siku ya Jumamosi, Fiorentina Torino bado Jumamosi, Bologna Parma, Lecce Udinese, alafu Sassuolo wakabane ko na Inter Milan ambao wanaongoza kule Italia. Alafu wanaoongoza basi ni hawa Inter Milan ambao nimewataja alama 46, AC Milan mgongoni na alama 44, Napoli nafasi ya tatu na alama 44, Juventus nafasi ya nne na alama 36. Bwana, pengo la kati ya nambari 1 hadi 4 bwana, ushindani mkali zaidi. Hata nafasi ya tano AS Roma ambao wana pia alama 39. Ukurasa wa pili ni Como nafasi ya sita wakiwa na alama 35, Atalanta, Lazio, Bologna na Udinese wanashikilia nafasi hizo kuanzia nafasi ya sita hadi 10. Nafasi ya 11 hadi 15 wanaoshikilia ni Sassuolo, Torino, Cremonese, Parma na Genoa akiwa na mabano ya pale 11 hadi 15. Kisha mabano ya 16 hadi 20 ni Cagliari, Lecce, Fiorentina, Pisa na Hellas Verona. Hawa wapo pale mvunguni wakiwa na alama 13 bwana. Ndio mwisho wa Zilizala Viwanjani. Shukrani zaidi kwa kuwa nami tangu mwanzoni hadi tamati. Shukrani zaidi Barnabas Korir kwa kuja kwa kuzungumzia mashindano makubwa ya Shirika Classic. Umeniahidi maua.
Yes. Lazima ukuje, you have to come with her.
Wewe unaniwekea mtego.
Yeah. Then you'll give it to her. Na tutapiga picha.
Na tunapiga picha. Uthibitisho tosha kwamba mlipeana, mimi nilifika.
Thibitisho, yes. Na ulifika, yes.
Usiende mbali, manake yanayojiri yanakujia, upate taarifa zinazogonga vichwa vya habari nchini. Saa 4 ni The Football Flip. Hassan Juma, Robinson Okenye, Rogers Eshitemi, Cedric Musumba, pale Bwana Kipruto nami Mberia, tutakuwepo kwa ajili ya kukupa ubashiri na uchambuzi wa mechi zote ambazo zinachezwa weekend. Kwa hivyo wewe usikose saa 4 hadi saa 5 bwana. Kuwa na utazamaji mwema, kwa heri.